Bwana Yesu asifiwe sana. Ile imani uliyokuwa nayo. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa nabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo iliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri katika mfano huo. Biblia inasema mwanamke huyu alifiwa na mume wake, lakini mume aliacha madeni. Na kwa sheria za wakati ule, ukiwa unadaiwa usiposhindwa kulipa, wanao wanachukuliwa, wanakwenda kuwa watumwa kwa yule anayekudai. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, baada ya yule mama kushindwa deni kulipa deni na mume wake, yule mdaiji akamwambia, tarehe fulani nakuja kuchukua watoto wako wakawe watumwa. Biblia inasema kwamba yule mama akaenda kwa Elisha akamwambia, mume wangu alikwisha kufa, na wewe Elisha unajua kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wako, lakini aliacha deni, na yule anayetudai amekuja kuchukua watoto wangu wawili. Elisha akamuuliza, ndani yako una nini? Yule mama akasema, ninayo chupa ndogo ya mafuta peke yake. Kwa hiyo Elisha akamwambia, nenda kwa majirani kaombe vyombo vya kutosha, ingia ndani, jifungie na wanao, mimina mafuta kwenye vile vyombo. Ile chupa ndogo ya mafuta ikamimina, ikajaa mafuta mapipa ya kutosha. Yaani kadri alivyokuwa akimimina yale mafuta hayakuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri alivyomimina yale mafuta hayakuisha, paka ile chupa, paka vile vyombo vilivyoisha vyote. Biblia inasema kwamba akamwambia mwanae, niletee chombo kingine. Yule mwanae akamwambia vyombo vimeisha. Aliposema tu ile kauli, ile chupa ikaisha na mafuta na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akamwambia, nenda kauze, ulipe deni, yanayobaki tumia mwenyewe. Kwa hiyo mama akawa amemaliza deni lake kwa staili hiyo. Kilichomsaidia mama sio mapipa ya mafuta aliyokuwa nayo, lakini ni chupa ndogo ya mafuta aliyokuwa nayo. Elisha alipomwambia kamimine, hakukataa kwamba hata nikimimina itanisaidia nini, lakini aliondoka na imani ya Elisha akajifungia ndani. Hebu fikiria, mtu anakuambia nenda kajifungie ndani ukamimine kwenye mapipa chupa ndogo ya mafuta, alafu na wewe kama una akili timamu unaingia ndani kabisa unakwenda kumimina chupa ndogo ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wakati hata watu wanasemaga watu waliokoka hawana akili. Yaani kuna vitu watu wakafanya watu wakashindwa, wakaona kama umechizika vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imani ile ikamsaidia yule mama, akajifungia ndani akamimina mafuta. Kila akimimina pipa la kwanza linajaa anatoa, pipa la pili linajaa anatoa, la tatu linajaa, mpaka vyombo vyote vikaisha. Alafu ndio mafuta yakakata. Kwa sababu ndani yake alibeba imani. Imani ikamsaidia kwenda kulipa deni watoto wake kuchukua watumwa. Kitakachokusaidia sio wingi wa vitu ulivyo navyo. Imani sio kuwa na kitu uko nacho mkononi alafu useme nitakwenda kufanya. Hiyo sio imani, kwa sababu tayari unacho. Lakini imani nazungumza mahali pale ambako tayari unaona unafikia mahali, lakini unaona picha alafu wewe huoni, wewe huna. Yani kuna kitu unatamani kufanya lakini uwezo ndani yako hauna, alafu unaweka imani ya kwamba lazima nitafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wingi wa vitu ulivyo navyo. Yule mwanamke alitoka na damu, alikuwa na mali, lakini mali hazikumsaidia, lakini imani ndiyo ilimsaidia. Huyu mwanamke ni imani ya mafuta ndiyo iliyomsaidia kulipa deni watoto hawakwenda kuuzwa. Kwa hiyo weka imani bila kuangalia wakati uliokuwa nao leo, bila kuangalia mazingira uliokuwa nayo. Weka imani kwa Mungu ya kwamba mwaka huu lazima nivuke mahali fulani, ya kwamba mwaka huu lazima nifike mahali fulani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa mahali hapo muda mrefu, unaweza ukakaa muda mwingi, miaka mingi imekwenda imerudi, imekwenda imerudi, uko mahali hapo hapo hujasogea. Lakini ngoja nikwambie, sio mwaka huu. Mwaka huu ukae kwa tofauti kwako. Tembea kwa imani ya kwamba huu mwaka hautakuwa hivyo hivyo, huu mwaka hautakuwa ule ule, huu utakuwa ni mwaka mwingine. Maana ninatembea kwa imani, ninamwamini Mungu ambaye mwaka watakwenda kunivusha mahali nilipokuwa nimekwama. Mwaka huu lazima nivuke, mwaka huu lazima nitoke mahali nilipokuwa nimesimama. Ukae ni mwaka wa tofauti. Tembea kwa imani, usiangalie mfukoni, usiangalie benki akaunti uliyokuwa nayo. Wewe tembea kwa imani ya kwamba mwaka huu ni wa tofauti. Huu ni mwaka wa kufanya mambo makubwa, huu ni mwaka wa kuinuliwa kwangu, huu ni mwaka wa kutoka mahali nilikotoka. Tembea kwa imani ndani yako, weka imani ndani yako, mwambie Bwana ya kwamba mwaka huu lazima niwashangaze watu waliokuwa wananidharau, waliokuwa wananicheka. Mwaka huu watashangaa, maana ninatumaini nitafika mahali ambako hata wao hawakutegemea. Maana ninatumaini nitafanya mambo ambayo hata wao hawakujua. Hautakuwa mwaka huo huo. Weka imani ndani yako, mwamini Bwana ndani yako, tembea kifua mbele ya kwamba nitavuka yaliyonishinda mwaka jana, yaliyonishinda mwaka juzi, mwaka huu nitayatenda, mwaka huu nitayafanya. Lililoshindikana jana leo litawezekana. Tembea kifua mbele kwa imani. Inawezekana ulitembea, umetafuta msaada, umetafuta suluhisho, lakini hujapata jibu. Nataka nikwambie mwaka huu majibu lazima patikane, maana unatembea kwa imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ilishindikana jana sio leo. Kama mwaka jana haikuwezekana, mwaka huu sio huo. Huu ni mwaka mwingine. Huu ni mwaka wa kufanya, huu ni mwaka wa kutenda, huu ni mwaka wa kuinuliwa. Lazima Bwana atende jambo jipya. Biblia inasema kwamba Bwana atatenda jambo jipya. Mwaka huu lazima jambo jipya litokee kwako. Lazima jambo jipya kwenye maisha yako litokee. Weka imani, tembea kifua mbele. Usijiangalie namna ulivyo, yale ambayo umepanga kuyafanya. Tembea kwa imani ya kwamba lazima niyafanye, ya kwamba lazima nifikie mahali fulani. Yale malengo ambayo umekuwa nayo, anza kuweka picha ya malengo yako, anza kuweka picha, anza kuona picha, anza kuona uhalisia ya kwamba lazima nifike, ya kwamba lazima nitoboe, ya kwamba lazima iwezekane. Kama ilishindikana, anza kuona yanawezekana, anza kuona yanatokea, anza kuona ni kuwa. Maana Biblia inasema imani ni uhakika. Weka picha ndani yako, weka uhakika ya kwamba lazima. Sikiliza vizuri. Biblia inasema kwamba imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Lazima uwe na matarajio. Kama hauna matarajio utabaki hivyo hivyo. Kama huna matarajio yoyote, kama huna maono yoyote, kama huna mipango yoyote, hata imani uwe nayo itakuwa ni imani ya zero na itabaki kuwa zero. Lakini lazima uwe na mipango. Weka imani katika mipango uliyokuwa nayo. Weka imani katika matarajio yako yale uliyokuwa nayo. Weka imani ya kwamba Bwana, mwaka huu nitafanya 1 2 3 na lazima itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije tu unatembea una imani. Mimi na imani bwana. Na imani ya kuhamisha milima. Na imani ya kuhamisha milima. Biblia inasema kwamba mkiwa na imani hata kama chembe ya haradali, mtawaambia mlima huu toka, utatoka. Tabaki na imani yako hiyo ya kuhamisha milima. Halafu utahamisha hata jiwe, hata kichuguu hakitohama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema imani inabeba matarajio. Lazima uwe na matarajio. Lazima uwe umeweka mipango. Lazima usete mipango. Weka imani katika mipango uliyokuwa nayo, ya kwamba usiangalie ulivyo. Unajua changamoto kinachotusumbua, tunaangalia uwezo, unaangalia mshahara unaolipwa, unaangalia ule pesa uliyokuwa nayo, unaangalia kabiashara kako kadogodogo haka, unaanza kujiwekea kama malengo kadogodogo, mwaka huu nitanunua soksi na suruali mbili. Unamalizia hapo. Kujiangalia una uwezo hapa, mwaka huu taongeza tuna shati na tai. Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie ulicho nacho. Wewe mwangalie Mungu ndiye anayefanya kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na kidogo. Ngoja nikwambie, yule mwanamke wa Sarepta, Mungu akujaza pipa la mafuta, pipa la unga, kuongeza pipa la unga. Lakini kile kile kidogo alichokuwa nacho, alipokichota akikuisha, alipokichota akikuisha, alipokichota kile kile kidogo. Mungu sio kwamba Elia alipomwambia nipikie chakula kwamba Mungu alileta makontena ya unga kwake. Kile kile kidogo akikuteketea, Kwa sababu alikuwa na imani. Ngoja nikwambie, usiangalie ulionacho, iko kidogo, Mungu atakitumia kwa ukubwa, Bwana atakitumia kwa wingi. Ni kidogo ndio, lakini Bwana atakitumia kwa ukubwa. Ni kichache ndio, lakini Bwana atakitumia kwa wingi. Iko ulicho nacho, weka imani ya kwamba lazima nifike mahali fulani, kwa hivi hivi nilivyo, lazima nifike mahali fulani. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijidanganye umesha meki huko kwenye akaunti huko una mamilioni ya fedha, tunaingia akaunti ajenga gorofa wakati pesa unayo mfukoni. Hiyo sio imani, hamna imani hapo. Hiyo hamna imani hapo. Imani ni uhakika mambo yatarajiwayo. Imani pale ambako umekwisha kabisa, lakini unamwambia Bwana nakuamini wewe, lakini unasema Bwana nakutumainia wewe. Kwambia Bwana wewe ndiye msaada wangu, Bwana wewe ndiye utajenga mahali hapa, Bwana wewe ndio utafanya jambo hili. Ukiangalia akaunti ya mshahara wangu unaujua, lakini maono yangu ilikuwa na nyumba ya vyumba 10, lakini Bwana unajua biashara niliyokuwa nayo, lakini mwaka huu nataka nitembee na gari. Bwana unajua pesa yangu, lakini mwanangu akasoma international. Bwana unajua, lakini nataka hiki kikubwa kikubwa kikubwa. Hiyo imani unamwambia Bwana ya kwamba wewe usijiangalie ulivyo, yeye Bwana ndiye anayetenda. Weka maono yako makubwa, alafu mwambie Bwana, yeye Bwana atatenda. Imani ni uhakika mambo yatarajiwayo. Weka imani mbele za Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ya 3, atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa mno kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kiwango cha Mungu kutenda kazi ndani yako kinaendana na imani iliyopo ndani yako. Kama una imani ndogo, Mungu anaishia kwenye imani yako. Lakini kama una imani kubwa, Mungu pia anatembea kwenye imani uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukitembea kwenye imani ndogo na Mungu anaishia kwenye imani yako hiyo hiyo uliyoishia wewe. Mungu hawezi kutenda zaidi ya nguvu ya imani iliyopo ndani yako. Mungu anatenda kadiri ya nguvu ya imani iliyopo ndani yako. Mungu anaweza kutenda kazi kadiri ya imani iliyoko ndani yetu. Ile imani iliyopo ndani yetu ndio itakayotuwezesha. Tukiamini tunaweza, tutaweza kweli kweli. Tukiamini hatuwezi, hatutaweza. Na mimi nataka nikwambie, badilisha mtazamo. Kama kuna mambo ulitegemea kuyafanya alafu unahisi hauwezi, leo nataka nikwambie, badilisha mtazamo. Anza kuona unaweza, anza kuona unainuka, anza kuona unatenda, anza kuona unafanya, anza kuona unaweza, anza kuona inawezekana lile uliolipanga. Hata kama changamoto zimeanza, lakini usiogope changamoto. Wewe endelea kusonga mbele, wewe endelea kufanya, endelea kutazamia picha uliyoiona, endelea kutazamia pale ambako umepaona, endelea kumwamini Bwana. Weka imani ndani yako. Usiangalie changamoto, usiangalie vikwazo, angalia yale maono yaliyopo ndani yako, yale unayoyaona, alafu endelea kusonga mbele. Japokuwa watakukatisha tamaa, watakuvunja moyo, lakini ndani yako sema inawezekana. Sema inawezekana. Wengine wakasema nilijaribu nimeshindwa. Wewe sema wewe ni wewe afu mimi ni wa tofauti, kwangu itawezekana. Nataka kwambia nilijaribu nikashindwa, mwambie subiri miezi kadhaa uje ujifunze kutoka kwangu, lakini siweze kujifunza kwako wewe uliyeshindwa. Mwambie subiria, mimi ni mshindi na lazima nitaweza. Usikatishwe tamaa na walioshindwa, usivunjishwe moyo na waliochoka. Wewe weka imani ndani yako, jitie nguvu ndani yako.